Shida baba, siwezi hata kutembea.
Na vipi kuhusiana na familia, labda wao wamelipokeaje hili? Nilikuwa nauliza kwa upande wa familia wao wamelipokeaje? Mama. Huyu amesema ana pressure. Sasa mtu mwenye pressure tunafanyaje? Hebu piga simu, mpigie simu dadangu mimi hapa.
Eh?
Mpigie simu dadangu mimi.
Na popo.
Mpigie simu dadangu mimi hapa Nesi. Atuambie tunafanyaje hapa na pressure. Ndugu zake wako wapi wakati tunafanya naye interview? Ndugu zake wako wapi?
Wewe usiku tu mtu peke yake wewe.
Sawa, lakini
Ngoja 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 ngoja. Tulia.
oya mwanangu mimi nishachanganyikiwa tayari.
Hebu tulia. Mimi nazima kamera naondoka vipi?
Ah, usizime kamera. Wewe bora urekodi ili ijulikane hata kama ikitokea namna gani vipi ushahidi huu hapo siku tunaongea naye tu.
Oh, ama zaidi sasa kaka.
Hiyo kamera hiyo usizime, iache hivyo hivyo hata kama ikitokea la kutokea ushahidi kwamba tulikuwa tunafanya naye tu interview. Kunywa maji kidogo. Pole. Pole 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 pole. Kidogo kidogo kidogo. Kunywa kidogo kidogo. Pole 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 pole.
Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tumerudi tena kwa mara nyingine. Lengo ni kuzungumza na mama ambaye tulifanya naye mahojiano. Kama uliona video zilizopita, tulifanya naye interview katika video mbili na alielezea jinsi vitu ambavyo amekutana navyo katika maisha yake kwa ujumla, changamoto ambazo amepitia. Lengo lake lilikuwa tu ni kujikwamua kimaisha na kuhakikisha kwamba anaupata uwezo wa kuihudumia familia na ndugu jamaa na marafiki ambao wanamzunguka. Na katika harakati hizo za kutafuta maisha akaangukia sehemu mbaya, ambapo wakati anahangaika katika maisha yake, kwa sababu alipitia changamoto nyingi sana kama alivyoelezea, mumewe alimkimbia, walidhulumiwa fedha na mwisho wa siku akawa katika maisha ya ajabu sana alikuwa anaishi ya kusaidiwa saidiwa na vitu vingine kama hivyo. Na bahati nzuri yeye na rafiki yake wakakutana na mtu ambaye akawa introduce au akawatambulisha katika chama cha FREEMASON, ambapo walikuwa wakimuelezea au wakimsaidia kwa namna moja au nyingine na kukwamua maisha yake. Lakini mwisho wa siku ni kwamba akakutana na changamoto nzito zaidi ambazo zilimfanya ajitoe katika chama hicho na alifilisika. Lakini sasa hivi tokea atoboe siri hizo katika mahojiano ambayo tulifanya naye siku kadhaa zilizopita, ni kwamba hali yake imekuwa ya tofauti kidogo, hali yake imebadilika. Nazungumzia kiuchumi na pia vile vile kiafya pia. So leo ametuita tena kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na hali jinsi ilivyo mara tu baada ya kutoboa siri za FREEMASON ambazo tumezungumza katika video zilizopita. Leo anatuelezea tena hali yake jinsi ilivyo kwa sasa hivi. Naam, habari za saizi ma?
Salama baba.
Naam, shikamoo.
Marahaba.
Pole sana kwa matatizo, sijui unaendeleaje sasa hivi.
Asante baba, hali yangu sio nzuri.
Na ulivyotupigia ulituambia kwamba kuna mauzauza, kuna changamoto nyingi sana unapitia sasa hivi tokea utoboe siri ambazo tulizungumza katika mahojiano yaliyopita. Hebu tuambie hali yako sasa hivi imekuwaje na chanzo cha haya yote ni nini?
Kiukweli toka siku zile tumefanya mahojiano, afya yangu yani imebadilika ghafla. Baada ya kukaa siku mbili tatu, nikaanza kuona mauzauza. Mara nikienda chooni naona watu wamesimama, mara zinaingia meseji za vitisho vikali, mara simu. Kwa hiyo vitu vingi sana vinanisumbua.
Naam, kwenye upande wa mauzauza hapo labda ungetuelezea kidogo ni mauzauza yepi ambayo unakutana nayo?
Yaani mauzauza naweza nikawa nimelala, naanza kuona kama vile naota, mara natupiwa kwenye shimo, mara chumba kimejaa damu, yaani mara niko barabarani, nikishtuka moyo sasa, pressure inanisumbua.
Pressure ndio inasumbua kutokana na vitu ambavyo unakutana navyo.
Vitu navyokutana navyo ni vya vitisho vikali vikali. Sasa nikikaa kidogo tu, yani hapa nilipo hata siwezi hata kufanya chochote.
Naam. Kwa haya mauzauza ambayo umepitia, labda umezungumza na mtu yeyote yule wa karibu, labda kumwelezea changamoto ambazo unapitia kabla ya kutuita?
Yani hapa niliona kuna rafiki yangu ambaye ndio rafiki yangu mkubwa, nimemueleza, lakini sasa hana jinsi ya kunisaidia mimi. Ila yeye kanachonisaidia kikubwa ni kunisaidia kunipikia, kuniogesha, maana hata kusimama hivi nisimame sijiwezi.
Pole sana.
Asante baba.
Na kwa haya mauzauza na hali yako jinsi ilivyo sasa hivi, baada ya kuwaambia wao wamelipokeaje hili swala kwamba haya yote yanakukuta baada tu ya kutoboa siri ambazo tumezungumza katika mahojiano yaliyopita, watu ambao unawaambia kilichokukuta huku katika jamii kwa ujumla wanalipokeaje hili swala?
Yaani jamii kubwa inaelewa tu kwamba mimi ninaumwa tu, lakini anayejua ni huyu rafiki yangu niliyemweleza yote haya, ndio anayejua na ndiye anayenisaidia kuniogesha, kunipikia.
Na umezungumzia pia kuhusiana na mambo ya vitisho. Hivi vitisho vinatokea wapi na ni wakina nani ambao wanakutisha?
Mimi naona labda ni wale wale tu. Kwa kuwa nimetoboa siri zao, naona ndio wale wale tu. Ndio naona vitisho, meseji, namba zinakuja mara 00 hata sizielewi. Mara napigiwa simu, meseji zenyewe zikitumwa nikisoma tu naona tena zinafutika. Ndio hivyo mauzauza nayoyapata.
Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine ukiachana na message, kumbe mpaka simu unapigiwa.
Mpaka simu wananipigia, wananitishia kwamba tutakuja tukubebe mzima mzima. Sasa nikifika hapo ndo pressure inanisumbua sana.
Kwa haya yaliyokukuta, labda kuna uamuzi gani ambao umeuchukua labda kwa ajili ya kujikinga we mwenyewe kutokana na hivi vitisho ambavyo unapokea?
Kiukweli sijachukua uamuzi wowote kwa sababu hapa nipo tu kitandani, siwezi hata kusema hivi niamke nitembee au nitoke nje. Kwa hiyo labda huyu rafiki yangu tu ndo nayemwambia.
Sasa hivi hata kutembea ni shida.
Ni shida baba, siwezi hata kutembea.
Na vipi kuhusiana na familia, labda wao wamelipokeaje hili? Nilikuwa nauliza kwa upande wa familia wao wamelipokeaje? Mama. Oya. Oya. Mbona ajibu tena? Mama. Mtoe miwani? Mbona kama una nani? Wa moyo unapiga mwana. Lakini mbona kama au kazimia.
Azimia.
Dada. Ita ndugu zake kaka. Oya, tufanyeje wewe?
Azimia kweli?
Piga simu mwanangu.
Fanya fast. Mama. Mama.
Kuzimia.
Hapa hamna sasa. Tunafanyaje hapa?
Hapo cha kufanya hapa kaka. Pepe kwanza. Pepe. Pepe kwanza ya kutosha. Apate hewa. Pepe, pepe kaka, pepe.
Mwanangu, sasa tunafanyaje?
Pepe, pepe sana. Ah, janga sasa.
Kinachofuata hapa nini mzee? Piga simu mwanangu.
Ngoja mpepe kwanza kwanza.
Piga simu hata ambulance ije hapa imsaidie tumbebe.
Ndio maana kwamba hivi mpepe kwanza, baada ya kumpepea.
Oh, haya atatokea puani hapa. Oh, piga simu hata ambulance ije hapa mwanangu. Chukua simu piga, unazubazubaa tena.
Ngoja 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 nipige simu. Ngoja nipige simu, ngoja ngoja.
Piga simu faster.
Endelea kumpepea hivyo hivyo, endelea, endelea.
Piga simu haraka haraka mwanangu.
Endelea, endelea.
Akizidiwa basi inakuwaje?
Endelea.
Mama. Mama. Eh? Piga simu, shika simu. Piga, shika simu.
Leta leta sasa. Nenda kimbia, nenda kuache.
Au acha masiara. Huyu amesema ana pressure. Sasa mtu mwenye pressure tunafanyaje? Hebu piga simu, mpigie simu dadangu mimi hapa mpigie simu dadangu mimi.
Eh? Na popo.
Mpigie simu dadangu mimi hapa nesi. Atuambie tunafanyaje hapa pressure. Ndugu zake wako wapi wakati tunafanya naye interview? Ndugu zake wako wapi?
Wewe usiku tu mtu peke yake wewe.
Sawa, lakini
Ngoja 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 ngoja. Tulia.
oya mwanangu mimi nishachanganyikiwa tayari.
Hebu tulia, mimi nazima kamera naondoka vipi?
Ah, usizime kamera. Wewe bora urekodi ili ijulikane hata kama ikitokea namna gani vipi ushahidi huu hapo siku tunaongea naye tu.
Oh, ama zaidi sasa kaka.
Hiyo kamera hiyo usizime, iache hivyo hivyo hata kama ikitokea la kutokea ushahidi kwamba tulikuwa tunafanya naye tu interview. Sasa ndugu zake wako wapi? Wale yule dada tulimkuta hapa yuko wapi?
Wewe lesi katoka bwana wewe. Sasa wewe sokoni wewe.
Ah, tumbebe tu tuondoke, tumpeleke tumuingize kwenye gari at least.
Ngoja tuondoke, tuondoke naye.
Mama. Pole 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 pole. Pole pole pole. Pole pole pole. Pole pole. Unaendeleaje? Unajisikiaje? Unajisikiaje? Tukukimbiza hospitali? Eh? Da. Oya, kata kwanza kidogo. Kata kwanza kidogo.
Ah, tuendelee tu.
Kata kwanza kidogo. Kata kwanza kidogo mpaka awe sawa.
Sikilize. Ngoja kwanza, sikilize kwanza, sikilize.
Pole.
Sikilize kwanza semaje? Sikilize kwanza.
Unajisikiaje mama? Ulizimia, pole. Ulizimia, pole.
Gie maji, gie maji.
Ulipoteza fahamu, lete maji.
Shika, gie maji ya kunywa. Gie maji, gie maji.
Oh, kunywa maji kidogo. Pole. Pole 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 pole. Kidogo, kidogo kidogo. Kunywa kidogo kidogo. Pole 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 basi pole pole pole. Pole, weka maji, weka maji. Pole. Pole sana, pole. Pole. Ukae sijui kidogo, ungekaa kidogo.
Mwache tu hivyo hivyo.
Angekaa hivi maji hata ashindwa kunywa. Ungekaa kidogo labda.
Ngoja tu, ngoja kwanza atulie.
Pole, Ungekaa. Pole. Tumwache kidogo apumzike.
Ngoja pumzike, ngoja pumzike.
Ah, umetisha. Wapi? Walishachanganyikiwa.
Ah.
Walishachanganyikiwa.
Hebu muulize kwanza, muulize chochote hapo.
Ngoja kwanza apumzike. Pole. Unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Mbona unakwenda mbio?
Asante, asante.
Tukupeleke hospitali. Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia afadhali.
Ulipoteza fahamu hapa.
Yaani hali imeanza kunitokea tu mara kwa mara.
Sasa hivi uoga, yani uoga unapoteza fahamu zinarudi ni kawaida.
Ni kawaida tu, yaani wanapoteza mara kwa mara.
Sasa kwenye shughuli zako inakuwaje kama unapika labda au ukipoteza fahamu kama hivi si inakuwa shida?
Yaani sasa hivi kupika siwezi kupika, ni yule rafiki yangu tu ndo ananisaidia. Ana imani. Ana imani sana na mimi. Kwa sababu na mimi kipindi hicho na yeye nilikuwa namsaidia sana. Ndio maana amekuwa kama ndugu yangu.
Kwamba rafiki yako labda tunaweza tukaendelea kufanya mahojiano au tukuache kwanza kidogo upumzike?
Nipumzike kidogo.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona hali kidogo ilibadilika ghafla. Bi mkubwa hapa bwana alipoteza fahamu ghafla katikati ya mahojiano. Ni hali ambayo kikweli imetupa mshtuko sana, taharuki ya hali ya juu. Tulizania kwamba mambo mengine yametokea, tulikuwa tunahangaika tujue jinsi tunafanyeje, tumpeleke hospitali au la. Kwa sasa hivi hapo ungewaita ndugu zake wawe karibu, kama si unajua,
Wameenda sokoni, yule dada ameenda sokoni.
basi akirudi mwambie asikae mbali.
Lakini cha msingi hapo ngoja tumalize naye hapa, tutafute njia ya kufanya.
Akirudi ndugu zake wasikae mbali, maana kama vipi tujue tunafanyaje, tumpeleke hospitali.
Naomba shati lako.
Shika. Na I say. Naam, mtazamaji, kama unavyoona hali kidogo ilikuwa tofauti, ikabidi tumpe huduma ya kwanza baada ya kupoteza fahamu kutokana na mambo ambayo yametokea.
Gie maji ya kunywa.
Unaweza ukanywa maji sasa hivi kidogo, unaweza ukapata kidogo nguvu tukaendelea. Pole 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 pole, hebu shika maji. I say. Pole sana. Naam, mtazamaji, kama ulivyoona ni kwamba ilitokea kidogo timbwili kutokana na afya ya mama yetu hapa, kidogo ilikuwa imeyumba, alipoteza fahamu, lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Tumeshampatia huduma ya kwanza, japokuwa tumebaki wenyewe hapa na yeye, lakini hali yake sasa hivi inaendelea vizuri, tunaweza tukaendelea, si ndio? Tunaweza kuendelea.
Ndio.
Naam. Na kitu ambacho nataka nikuulize ni kwamba je, hii hali ya kuzimia mara kwa mara labda huwaga inajitokeza mara kwa mara au katika shughuli zako za kawaida inakuwaje, yani unaishi nayo vipi kwa ujumla?
Yaani hali imeanza kunitokea tu baada ya kutoa zile siri, basi ndo nikaanza kuona hali inanitokea.
Kwa hiyo mara tu baada tokea utoe zile siri ni kwamba mpaka sasa hivi umekuwepo na hali hii na kusumbua ya kuzimia zimia na mambo ya pressure na vitu vingine kama hivyo.
Mambo ya pressure ndio amenianza kwa sababu misukosuko imekuwa mingi mno. Alafu maajabu ajabu. Ndio hayo yananifanya pressure.
Na hii hali ya kuzimia labda huwaga inakutokea kipindi gani sana sana labda?
Yaani yenyewe huwa inanitokea tu kipindi naweza nikakumbuka tu kwamba nikikumbuka mambo ya nyuma au na haya nikija tu, yani nikishtuka tu kama hivi haya masuala yanayonitokea tokea sasa hivi, basi pressure inapanda sana.
Naam, na kitu kingine ambacho tulikuwa tunatamani sana kufahamu ni kwamba umesema kwamba sasa hivi mtu ambaye anakuhudumia ni rafiki yako. Je, huyu rafiki yako ndo yule ambao ulikuwa unahangaika naye kutafuta kazi, ndo leo tulimkuta hapa ukasema kwamba ameenda sokoni?
Hapana, huyu ni rafiki yangu tu wa muda mrefu. Baada ya kuanza kuumwaumwa mimi, alafu yeye kipindi cha nyuma cha sikumshirikisha chochote, alikuwa kama vile rafiki yangu tu kipenzi, lakini kuhusu nchi hizo sikumshirikisha. Lakini sasa nilivyoanza kuugua kama hivi ndo nikamshirikisha.
Na yule rafiki yako wa mwanzo kabisa ambaye ulikuwa unatafuta naye maisha, Vipi baada ya haya matatizo kukuta, labda kuna mawasiliano au alikuja kukuona?
Hapana, yule nishapoteza mawasiliano naye kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi hamna mazungumzo tena.
Yaani hatuna mazungumzo naye kabisa. Wala namba zake tuishapotezana kabisa.
Huyu rafiki yako mpya ambaye sasa hivi anakusaidia, yeye labda analizungumziaje hii hali uliyokuwa nayo na matatizo yote ambayo umepitia?
Yaani cha msingi ni kwamba nazungumzia tu kwamba niendelee kuniuguza kwanza, kama nitapona ndo maendeleo mengine, mazungumzo mengine tutaendelea, lakini sasa hivi anachoangalia ni hali yangu kwanza.
Kwa hiyo yeye ndo msaada wako mkubwa sana sasa hivi.
Yaani yeye ndo msaada wangu mkubwa.
Afadhali na yeye ndo amerudi huyo hapo. Si ndo yeye amerudi sasa hivi?
Ndo yeye.
Labda tunaweza tukapata muda kidogo tukazungumza naye pia mawili matatu kuhusiana na hali yako.
Muulizeni tu.
Na labda kwa hii hali ambayo leo tumekuta nayo, labda unaonaje tukakupeleka hospitali ili uweze kupata tiba na upate mtaalamu yani akutazame, yani daktari akutazame afya yako kwa ujumla, kwa sababu hii hali ya kuzimia zimia kidogo hii inashtua sana.
Yaani baba, naona labda mtakuwa mmemsaidia sana huyu anayeniuguza.
Sasa ngoja tuzungumze naye pia yeye pia mawili matatu aise kuhusiana na hali yako kwa ujumla.
Sawa.
Naam mtazamaji, kama ulivyoona tunataka tuzungumze pia na rafiki, mtu ambaye anamhudumia mama yetu hapa, mtu ambaye kwa muda wote huwa amekuwa akimpa huduma na kumjali kwa namna moja au nyingine pale panapokuwa na uhitaji. Tunataka tuzungumze naye mawili matatu, naye pia atuelezee kwa upande wake analizungumziaje swala hili na rafiki yake anakutana na changamoto zipi hasa kwa ujumla.